Ifahamu miji yenye MABILLIONEA wengi zaidi duniani. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kuanzia Singapore hadi mji wa New York. Zaidi ya asilimia 26 ya MABILLIONEA 2095 duniani wanaishi katika miji 10 ya mabara matatu. Kati ya MABILLIONEA 2095 wa mwaka 2020 walioripotiwa na Forbes katika orodha MABILLIONEA duniani, 552 wanaishi katika miji 10 pekee. Na kwa mwaka wa sita mfululizo, MABILLIONEA wengi zaidi duniani wanaishi mji wa New York City. Basi leo karibu uzifahamu miji yenye MABILLIONEA wengi zaidi duniani. Tunaanza na Hong Kong. Hong Kong unaripotiwa kuwa na MABILLIONEA 71, huku ukiwa umepoteza MABILLIONEA 8 ndani ya mwaka mmoja. Forbes wanasema utajiri wa Hong Kong ni dola bilioni 321 ambazo hutokana na vyanzo mbalimbali ikiwemo kodi. Tajiri mkuu zaidi hapa Hong Kong ni Lee Shau Kei mwenye dola bilioni 28.1. Mji wa Hong Kong pia umekuwa mji wa pili wenye MABILLIONEA wengi zaidi duniani. Mji mwingine Moscow. Moscow una MABILLIONEA 70. Ndani ya mwaka mmoja umepoteza bilionea moja tu. Utajiri wa eneo hili ni dola bilioni 301.7. Bilionea tajiri zaidi ni Vladimir Potanin akiwa na dola bilioni 19.1. Moscow ni miongoni mwa miji 10 yenye MABILLIONEA wa dunia, ukiachana na Shenzhen, ambapo kila bilionea chanzo cha utajiri wake ni upambanaji na sio kurithi mali za familia. Imetajwa kuwa wengi wa matajiri hapa wana ushirikiano wa karibu na rais wa Urusi Vladimir Putin. Kwa ujumla, utajiri wa MABILLIONEA wa mji huo ni dola bilioni 424, ikiwa umeshuka kwa dola bilioni 45.7 ikilinganishwa na mwaka mmoja uliopita. Beijing. Beijing una MABILLIONEA 67, huku umefanikiwa kuongeza MABILLIONEA 6 ndani ya mwaka mmoja. Tajiri mkubwa eneo hilo ni Zhang Yiming akiwa na dola bilioni 16.2. China imedumisha sifa yake kama nchi yenye miji mingi zaidi iliyoingia kwenye kundi la miji 10 yenye MABILLIONEA wengi duniani, huku mji wa Shanghai na Beijing ikishika namba 6 na 4. Mji wa kusini mashariki mwa Asia ulipata MABILLIONEA 9 wapya tangu mwaka 2019. Kupanda kwa gharama ya maisha na ushindani wa kimataifa tayari kuliko kumeathiri idadi ya matajiri kabla hata kuingia kwa virusi vya corona, ambako kumefanya MABILLIONEA 23 kuondolewa kwenye orodha hiyo. New York. New York ina MABILLIONEA 92. Kwa mujibu wa jarida la Forbes mwaka huu umetaja MABILLIONEA 92 wanaishi katika mji wa New York, ikiwa imeongeza MABILLIONEA 8 zaidi ikilinganishwa na mwaka mmoja uliopita. Mwanzilishi wa kampuni ya Bloomberg LP na aliyekuwa meya Michael Bloomberg aliyetumia zaidi ya dola bilioni 1 kati ya utajiri wake wa dola bilioni 48 katika kampeni ya urais iliyoshindwa kabla kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho cha kuingia ikulu mnamo mwezi Machi na kisha kumwachia Joe Biden. MABILLIONEA wengine wakazi wa mji wa New York ni pamoja na star wa hip hop Jay-Z na Julia Koch ambaye ni mjane wa aliyekuwa mkuu wa kampuni ya Koch David Koch. London. London Uingereza una MABILLIONEA 6. Imefanikiwa kuongeza bilionea moja tu. Utajiri wa eneo hili ni dola bilioni 212.7. Tajiri mkubwa hapa ni Lenny Blavatnik akiwa na dola bilioni 17. Shanghai. Shanghai una MABILLIONEA 46. Imefanikiwa kuongeza bilionea moja ndani ya mwaka mmoja. Jumla ya utajiri wa eneo hili ni dola bilioni 130.7 na mshua tajiri zaidi hapa ni Colin Huang akiwa na utajiri wa dola bilioni 16.5. Shenzhen. Shenzhen una MABILLIONEA 44. Mji huu umefanikiwa kuongeza MABILLIONEA 5 ndani ya mwaka mmoja.
Jumla ya utajiri wa eneo hili ni dola bilioni 220.2 na mkazi tajiri zaidi hapa ni Ma Huateng, mwenyekiti na mkuu wa kampuni ya Internet Media Behemoth Tencent Holdings, ni wa pili kwa utajiri nchini China baada ya mwanzilishi wa kampuni ya Alibaba Jack Ma. Mumbai, India. Mumbai una MABILLIONEA 38. Mkazi tajiri zaidi ni Mukesh Ambani akiwa na dola bilioni 36.8. Mumbai iliongeza bilionea moja tangu mwaka 2019 na umepoteza watano na kuongeza wengine sita wapya. San Francisco. San Francisco ni mji wenye MABILLIONEA 37, umepoteza MABILLIONEA watano ndani ya mwaka mmoja. Na mkazi tajiri zaidi hapa ni Dustin Moskovitz akiwa na dola bilioni 9.3. Singapore. Singapore una MABILLIONEA 31. Imefanikiwa kuongeza MABILLIONEA 9 ndani ya mwaka mmoja. Singapore iliingia kwenye orodha ya kundi hilo mwaka jana tu. Vyanzo vya taarifa hizi ni jarida la Forbes na makala hii imeripotiwa pia na BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar.